Okay bana, na tunaanzia kwa Melissa. Melissa ameitwa ofisini kwa mkuu wa chuo. Sasa mkuu wa chuo anamwambia, sikiliza, nimesikia umeolewa. Kwani amekulazimisha? Akasema hapana, nimeamua mwenyewe. Anambia sasa sikiliza, kama umeamua basi sisi hatuwezi kufundisha mtu ambaye ana familia yake, kwani utakuwa huko vizuri kidasani. Basi chukua hii barua na kuomba usikanyage tena hapa. Bibi hapo ndo kwa ameshafukuzwa shule. Hapo ndo kama mwisho wa bibie Melissa. Sasa kwa upande wa pili nako Aziza alipokelewa kwa ukubwa wake. Sasa mdogo wa kiume akamwambia hivi, nikiliona hilo gari nitalipiga mawe mpaka lieleze. Sasa mwisho wa siku dogo akaendelea kumwambia tumepikwa vitu vitamu tamu kweli, na dogi dogi alifurahia sana. Sasa bwana mkubwa Jemo akaanza kuitakika akasema, jamani, kwa hii ajali ilivyotokea mimi naona kabisa imenitisha kwa upande wangu. Tafadhalini naombeni turudi msituni. Kitendo cha kusema msituni tu kila mtu alimind bwana mkubwa Jemo. Akati Jemo anaendelea kuongea, hapana, tuwezi kurudi msituni jamani. Ila bwana Jemo ambaye sikilizeni, ni lazima turudi msituni, msituni ndio kwenye maisha bora. Sasa na wadogo wakiwa hawa wadogo wawili wakasema hivi, ni bora turudi tu msituni. Kwanza shule yenyewe hatupendi. Sasa Zela akamshirikisha dogi dogi kama yuko kimya sana msikilize. Anambia jamani, tumechoka. Mimi naona bora turudi msituni tujifiche nayo yavuzi na kila mtu anambia hapana. Mwache kwanza Azize akapumzika. Azize akasimama akaenda zake kupumzika huko bwana Jemo roho ilikuwa muuma kinoma noma. Sasa bibi Aziza akiwa chumbani kwake alipigwa simu na Dave, akamwambia niambie unasemaje? Akamwambia hebu angalia dirishani. Akaangalia kuangalia dirishani akakuta bwana mkubwa Dave, akamwambia sikiza, unataka nini? Akamwambia nimekuja kukusalimia bana. Kwani umenikasirika? Akamwambia ndio nimekasirikia. Tafadhali nakuomba usiingie ndani, kwani bwana mkubwa Dave anataka kutishia. Akamwambia sikiza, ukiingia ndani utasababisha maneno majambo mengine makubwa. Huku bwana Jemo kashama anambia sikiza, huyo dogo achana na dogo, kwanza ni mpuzi, usinifanye nikaumia. Sasa bwana mkubwa baada ya kufukuzwa alipata kuona nyumba moja hivi inauzwa na ya huyu mzee, akafuata hapo kwa mzee, anambia habari yako mzee, nimeona unauza hii nyumba bana, nimeipenda sana. Sasa nataka nitumie hela sasa hivi, nahitaji nyumba ghafla. Ila bwana mkubwa yule mzee akamwambia sikiza, mimi nitaenda kuishi hapa, sikiza, nakupa hii kadi, utaishi kwenye hii hoteli, tafadhali naomba tufanye haraka haraka jambo. Akamwambia kuhusu mafurniture niache, nitaongea na mke wangu mwenyewe. Sasa bibi Melissa akarudi nyumbani, anambia sikilizeni, mmeshaniharibia maisha yangu, ona sasa sijambulia chochote, ndio yenyewe sielewi. Anambia sikiliza, kama ni swala ndio usiteseke. Kwanza kusoma kitu gani? Huyo bibi ndiye alisema hayo maneno. Anambia sikiliza, tutakutafutia walimu wazuri utakao na kufundisha kwa nyumbani. Anambia sikiliza, mimi sasa hivi nishaonekana mjinga, sielewi chochote. Sasa mama yake na Yusufu kana msupport, ila ghafla bwana mkubwa muuaji sasa hivi atakaja, ila sasa hivi kuja tu akuja na box moja la nguo ile shela, yule bwana mkubwa tu Hashim kuna kalitoa ile shela, anambia bonge la shela mwanangu, alishela kali yani, umelionaje mama? Umelionaje mama? Ah, I see, ni nzuri yani, hebu mpe Melissa jaribu. Anambia achana naye kwanza, huyu ameshakasirika. Hapana, usilie, usilie. Sasa hivi sitaenda mbali na wewe. Bwana mkubwa yule sasa hivi akaondoka, kisha akafungiwa mlango. Sasa bibi akapewa ajaribishe ile nguo kwa nje. Bibi yule alikuwa hana furaha kabisa na ile nguo, lakini bwana mkubwa Hashmit amefurahia sana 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 kuiona ile gauni ya harusi.